Niko na Martin Kadinda kwa mbali namuona, na kama ulikuwa hujui, huyu ndiye ambaye ametoa hii title ya shughuli nzima siku hii ya leo.
Nani amesema? Nani kasema? Nani kasema? Nani kasema?
Mimi hapa nimeongea kubwa zaidi kuweza kufahamu maana halisi ya hii title ya shughuli, basi tuko naye. Mambo, uko poa?
Poa, inakuwaje? Shwari kabisa.
Pole na hongera kwa hichi kikubwa ambacho umekifanya ndani.
Asante sana.
Unasema GB on, sawa, kirefu chake.
Glamour Bunch On.
Wengi walikuwa wanajiuliza hii mambo ya glamour ni nini nini nini?
Ndio.
Hebu tufafanulie leo.
Auntie anazidi kukua kila siku tunavyozidi kwenda. Kila siku tumekuwa na events za auntie ambazo tunakuwa tunasherehekea birthday yake. Kwa mwaka huu ana upgrade personality yake kutoka ile personality ambayo tumeizoea kwenda kwenye personality nyingine. Kwa anapobadilisha mwaka ndo maana yake uzuri wenye ujazo. So Bounce On, it's ni uzuri wenye ujazo. Kwa hiyo tunaenda kumuona auntie mpya kuanzia kesho, kesho kutwa, kwa mwaka mzima. Yes.
Umekuwa ukisimamia sana event za anti, hii sio ya kwanza. Labda kuna kitu gani special ambacho anakiona kwako kwengine hakipati?
I think nina karama ya kuweza kumsoma mteja na kumuelewa. Kwa pale anapokuja mara nyingi auntie akinieleza jambo, idea ambazo wanampa ni idea ambazo anakuwa tayari naye anafikiria kitu kama hicho, lakini anakuwa hajui jinsi gani anaweza kuzi express au jinsi gani anaweza kazifanya zikaja kwenye reality. Kwa hiyo nadhani tumekuwa tuna click na tumekuwa tunaheshimiana sana. Unajua unapokuwa unafanya kazi na mtu na ukamheshimu ni rahisi kuweza kufika mbali. Kwa hiyo nadhani heshima iliyopo kati yangu mimi na yeye ndio imetufanya tuendelee kufanya kazi kwa miaka 3 sasa.
Sawa. Martin, nini na nini labda na kipi ambacho leo kwenye shughuli ya anti tunakiona umesimama tokea anaanza mpaka sasa hivi?
Ukisema nini na nini manake watu wanaangalia live, kwa nini tuwaeleze nini wanaenda kukiona? Kwa watu waendelee kuangalia live kwa sababu Bona TV wako hapa mwanzo mpaka mwisho. Saleh yuko hapa kukupa update na mimi niko pia ku make sure kwamba we give you the best kutoka kwa Aunty Ezekiel.
Kuna mtu yule anasema umesema red nani dress code ni gold, off white, brown, lakini Martin katoka na black. Labda kwa nini?
Mimi ni event planner. Kwa manake siwezi nikavaa rangi zinazoendana na watu kwa sababu tayari ninazunguka sana. Kwa you get tired of the color. So when you are in black manake you are safe. Yani chochote kikitokea umedondoka au umepata vumbi, umedondokewa na mchuzi, wewe bado uko salama. Ila ukivaa nguo za rangi rangi ukiwa wedding planner au event planner, mara nyingi unakuwa umejiweka katika hali ambayo lazima kwanza ninaangalia nimegusa nini, nimeshika wapi. Lakini when ukiwa umevaa black you are safe, you can go anywhere bila kujali ni kitu gani kinaenda kutokea kwenye mavazi yako.
Sawa. Kuna mtu amependa labda hichi ambacho kimefanyika leo kwa anti. Event planner ni Martin. Unapatikanaje? Ama mtu anakupata vipi? Kuna mwingine anaogopa, anaona Martin, hey, si mamilio hiyo. Labda usimuogopeshe, mfanye pia mteja mwingine afike.
Event planning inategemeaga na budget ambayo uko nayo na kitu gani unakihitaji. Kwa hiyo ukitaka mambo makubwa lazima price ya planner yako itakuwa ni kubwa. Lakini ukiwa unataka mambo ya kawaida lazima planner atakuwa na bei ambayo iko kawaida. Kwa hiyo karibuni sana for your event. Kwanza inakupunguzia cost ya kuzunguka, inakupunguzia cost ya kuweza kubargain na watu, inakupunguzia pia cost ya kuwa unajieleza mara nyingi kwa watu ambao wanakuwa na provide service kwako. Kwa hiyo ukiwa na wedding planner, ukiwa na event planner wako, unamueleza yeye, anakupangia budget, anakusaidia kuscout hao watu, anakusaidia kusimamia, na mwisho wa siku unamaliza event yako ukiwa huna stress.
Kweli?
Yeah.
Sawa. Tunatamani kuona vitu vingi vizuri vya tofauti leo hapa ndani amesimamia. Sawa, nisikuchoshe, kaendelee na vile vingine, lakini watu wengi wanatamani kumuona anti. Okay, ndiye ambaye ameshughulikia kile chote ambacho unakiona ama muonekano wa shughuli hii, mwenyewe anaita GB On, sawa, na imeelezewa kwa sababu muhusika wa hili jambo amejielezea. Ni Bona TV, tuko live kabisa mpaka pale tamati ambapo tutakuwa tunaimaliza shughuli hii. Mimi naitwa Saleh Classic, lakini crew nzima tunahakikisha unakipata kile ambacho kinakuwa ni bora zaidi kuliko vile vingine ambavyo labda uliwahi kuviona.